Poa, niambie ndugu Mula mtangazaji mwenyewe.
Bwana, mechi ya pili mfululizo mnapoteza. Mmepoteza, mlianza kupoteza mechi na Azam, mkaja kupoteza na Tabora United tena kwa kipigo kizito kabisa, kipigo ambacho kimepelekea mashabiki wengi kuondoka uwanjani wakiwa wanalia. Shida ni nini?
Mimi nadhani kupoteza ni kweli, kama Yanga Afrika tumepoteza mechi mbili mfululizo, na sisi kama mashabiki tulipata mfadhaiko katika matokeo tuliyoyapata yakiwa tumefungwa mara mbili mfululizo. Lakini katika miongoni mashabiki waliolia, mimi sijalia kwa sababu siwezi kulia, kwa sababu najua mpira una matokeo matatu: kuna kushinda, kuna kudraw na kuna kufungwa. Tokeo la tatu ni baya sana la kufungwa, limetokea sisi mara mbili mfululizo, lakini kuwa namna yoyote kama tukubali matokeo, na ndio maana tumetoka uwanjani tukiwa tumefungwa. Lakini kama sisi kama wakali wa Mzinga tuliona mechi imeisha pale, tujipange na mechi zijazo.
Wanasema mtu yoyote unamuona analia ujue ameumia kuliko maelezo. Ina maana nyinyi mlitoka kwa furaha, hamkuumia.
Mimi nasema sisi kama mashabiki wa Yanga huwa tujifunze. Mpira unatakiwa uchezwe dakika 90, na dakika 90 ujue kuna matokeo ya mpira. Sasa ikitokea kwenye mpira tunalialia hii, tunapeana wakati ngumu sana huku mitaani. Mtu anakuja na klipa na kuonesha, mwangalie mwenzako analia, mwangalie mwenzako analia. Tubadilike. Tusiwe mashabiki wa kulialia. Twende uwanjani kushangilia timu yetu. Tukishinda tushangilie tumeshinda, tukifungwa tukubali tumefungwa. Unapoanza kulia tunasononeshana. Leo timu imefungwa mechi mbili unaanza kulia. Na ndio kwani kwenye mchezo wa 10. Bado tuangalie namna gani ya kuipambania timu yetu tutoke katika mazingira ya kufungwa tuende mazingira ya ushindi. Wewe unapoanza kulia, unalia maana yake ni nini? Ushakata tamaa? Unakata tamaa mechi 10. Tujipange kuhakikisha timu yetu inasimama katika ubora wake. Man City timu kubwa Ulaya ishafungwa mechi 4 mfululizo. Wewe ushaona mashabiki kama City analia? Tuache hivi vitu viache. Wenzetu wanafungwa, wanatoka uwanjani hata kama wanaumia mioyo yao. Unavolia unamuigizia nani kulia? Unavolia kwa faida ya nani? Haya, umelia, kesho unakuja mtaani unacheka unasema hivi, inamaanisha nini? Wewe kilia umia kwenye moyo. Kama umetoa shilingi 5,000 yako umekwenda uwanjani, maana yako umeipenda timu. Ukiipenda timu jua kwenye mpira kuna mambo matatu. Ukiona timu imefungwa, basi wewe ondoka. Huwezi kuongea na media, ondoka. Lakini unaongea media, mara sisi uwanja hautufai, mara sijui sisi tunafanywa hivi. Sisi uwanja unasema sisi hautufai. Ndio umetupa ushindi ule mwaka jana, kala mtu 5 pale kala KMC.
Wanasema safari hii uwanja wameuharibu.
Umeharibiwa wapi? Tumeshinda mechi ngapi? Katika uwanja ambao umeharibiwa. Huwezi kusema eti uwanja umeharibiwa kwa sababu sisi uwanja tushapata matokeo, si ubingwa tumepata pale Chamazi mwaka jana. Ukisema uwanja umeharibiwa, umeharibiwa katika mazingira gani? Alafu tuame huko, tuacheze mpira. Ukizungumzia timu sijui uwanja hivi hivi hivi, kama uwanja wetu kaenda kufungwa na uwanja mwingine. Sisi tuangalie tumekosea wapi, tujipange, tusimame na hatujapotea sisi. Yaani kuacha mpinzani point one hatujapotea. Au tusitembee na nyota za watu, tembee na timu yetu sisi wenyewe kama Yanga. Tuhakikishe timu yetu imekosea hapa, tuinuke twende hapa. Tusianze kuonyeshana vidole, uwanja ufai, sijui ndivyo vitu. Mimi kwangu mimi naona kwangu sio vizuri.
Wanasemaje? Inaonekana mashabiki wa Yanga mjazoea kufungwa, ndo maana hii hali mnayopitia sasa hivi sio hali yenu kabisa. Muda mfupi tu mmekonda.
Hakuna shabiki aliyozoea kufungwa. Hayupo shabiki aliyozoea kufungwa. Hakuna shabiki aliyozoea kufungwa kwenye mpira. Huyo shabiki duniani hayupo. Kila shabiki anataka ni ushindi tu. Tokeo ambalo kidogo kwake shabiki anaweza kumridhisha ni kutoa suluhu au sare. Lakini kufungwa hakuna shabiki ambaye anapenda kufungwa. Sasa inatokea kwenye mchezo, imetokea umeshafungwa. Inakuwaje? Lazima ukubali kwamba sisi tumecheza vibaya leo tumefungwa. Tumefungwa tunafanyaje? Natakiwa tujipange sisi kama mashabiki. Kwanza sisi ndio namba moja, tusikate tamaa. Tukata tamaa sema wachezaji wetu wanaona kabisa kwamba timu ishafanyaje, ishakata tamaa. Tusikate tamaa kama mashabiki. Kwa hiyo timu yetu tunaisupport, tuna mechi kubwa mbele na kuja klabu bingwa Afrika na Al Hilal ya Sudan. Sisi kama mashabiki sasa hivi ni kukaa sasa tunajipanga vipi kwenda kuishangilia timu. Uongozi utatumia majukumu yao kama wao. Najua sasa hivi watakuwa na vikao vyao wakati tunacheza vipi mechi ya kimataifa, lakini hatuna muda kama mashabiki kukata tamaa na kufungwa. Hakuna shabiki ambaye anapenda kufungwa, ila ikitokea hakuna sababu ya kwanza shabiki kulalamika au kulalama.
Mashabiki wa Yanga wameonekana kutokuwa na imani na Gamondi na mpaka baadhi yao kusema kwamba kama vipi aondoshwe. Na baada ya kutamatika mechi na Tabora, Gamondi aliitwa kwenye kikao. Hatujui nini kitatokea, lakini kwa upande wako wewe unazichukuliaje kauli hizi za baadhi ya mashabiki wa Yanga hususani kushinikiza Gamondi aondoke?
Kwanza binafsi mimi kama mimi sijaona clip ambayo kuna shabiki wote wa Yanga amesema Gamondi aondoke. Sijaiona hiyo clip. Bali naona kuna baadhi ya mashabiki wametoa tu kama maoni yao kwamba kuna baadhi ya mchezaji alichelewa kuingia, alianzia benchi, lakini kumuona shabiki wa Yanga ametoka mbele kusema Gamondi aondoke, mimi clip hiyo sina. Taarifa ya uongozi kumuita Miguel Gamondi kwenye kamati ya utendaji, mimi hiyo sina vile vile. Siwezi kuzungumzia kitu ambacho sikijui. Na sisi kama viongozi wa matawi hatujapewa taarifa yoyote kuhusu uongozi na mwalimu wetu. Na mimi nadhani viongozi wetu wana busara, wana uelewa. Hatuwezi kukurupuka kwa maneno ya watu eti siku mbili mechi zetu mbili hizi tumfukuze mwalimu hapa tuje kupoteana zaidi. Mimi nadhani kama walimuita wana mambo yao tu mengine, lakini sio kwa sababu timu ifungwa mechi mbili tuanze kumuita mwalimu mezani atuambie sijui kimekuaje, imekuwa hivyo. Sidhani kama hilo jambo lipo, lakini kama lipo viongozi wanakuja kutuambia sisi. Sasa toke mtu pembeni anakuja kutuambia tu Yanga mwalimu wenu kaitwa huko. Hiyo taarifa unaitoa wapi? Tunataka taarifa sahihi ambazo zinatoka kwenye vyanzo vyetu vya habari sahihi. Sisi kama viongozi wa matawi tunasema yetu sahihi, tuna viongozi ambao kuna magrupu yetu ya kanda, magrupu yetu ya mkoa, kuna magrupu ya WhatsApp. Lakini taarifa tu umetoa sehemu na kuja kutuambia Gamondi amekataa kikao. Wapi amekataa kikao?
Msimu uliopita Yanga ilikuwa na mechi, mwendelezo wa mechi mzuri sana. Tunazungumzia msimu wa 2023-24. Yanga akapoteza mechi ya kwanza, alipoteza akikutana na Ihefu, kipindi hiko wanaitwa Ihefu, sasa hivi Black Star. Mechi ya pili akaja kupoteza na Azam, lakini haikuwa mapema hivyo. Kinachowaumiza mashabiki wa Yanga inaonekana ni hii kupoteza mechi mbili mfululizo. Hivi unaonaje matokeo ya mbele yanayokuja ya Azam ya Yanga kwa upande wenu yani? Maana iko ndo kama kinaona mashabiki kinawasukuma kwamba kuona mboni kama maumivu safari hii tunakuja kuyapitia makali tofauti na msimu uliopita.
Mimi nakumbuka mtangazaji, mara ya mwisho nilifanya interview ya kwanza, hata mimi kwa timu ya Yanga ambayo nilivyokaa naiona ilivyo, niliamini mechi ya mwisho kufungwa katika raundi ya kwanza, niliamini mechi ya kufungwa ya mwisho ilikuwa ya Azam. Lakini mpira narudi pale pale, mpira una matokeo ya kikatili. Mimi binafsi yangu niliona kwamba katika mchezo wetu ambayo ilikuwa migumu, ilikuwa mchezo wa Singida na mchezo wa Azam. Mchezo wa tukashinda. Azam akatufunga. Ukaja tukafanya interview nikamwambia kwa sababu mechi zilizobaki hapa timu zilizozifunga zilizobaki. Lakini kumbe mpira una matokeo yake. Tumecheza mchezo wa pili mfano tumefungwa. Kwa hiyo bado tujue kwamba mpira una matokeo matatu. Na kama tulifungwa mechi mbili mwaka jana, mwaka tushafungwa mechi mbili, na maana yake ndo tujiandae. Tujue kwamba ligi ya mwaka jana na mwaka huu ina utofauti. Inaonekana ligi ya mwaka ina ushindani zaidi kuliko mwaka jana. Kwa sababu sisi mwaka jana tujapoteza mechi ndani ya mkoa huu wa Dar es Salaam zaidi ya kufungwa na Azam. Lakini mwaka huu tumepoteza na Tabora. Kwa hiyo kama uongozi, kama mashabiki, kama wanachama, tujue kabisa kwamba hii ligi mwaka huu ni ngumu, tujipange kuhakikisha tunapambana. Na hawa ndugu zetu wanaanza kuchukua vigoma, wanakwenda sijui kwa vijana, wamekwenda yule msemaji wao asiokuwa na akili sheta lile, wamekwenda kule wapi wa posta amekaa anatuambia sijui hawa tumewakamata, hawa tumefanya nini. Wanasahau yale maneno kwamba ligi hii JSM kazidhamini timu 8. Jana wameitishana kule posta, watu hao wote wamekutana pale, wamekubaliana kwamba hii ligi ya kwao. Isitokee baadaye huko mbele wakarudi tena kusema oh, JSM sijui amedhamini timu ngapi. Tuendelee na moto huu kwamba hao wanavyosema wamejipanga, watahakikisha si kila kona tunapita wao wanapita, wasije kurudi tena wakaja kusema JSM ana timu 8. Wasimame waliposimama jana. Alafu mwezi wa 5 mwezi wa 6 tuje kuulizana. Na mimi naomba ile clip mtangazaji kama unayo uniwekee mwezi wa 6 uje nayo hapa kwa wakali wa Mzinga, tutaanza na ile clip ya jana. Waliokaa pale posta wamekaa wale akina Kisugu sio akina nani pale wanasema ubaya nini ujinga. Kwa hiyo nakuomba msimu huu kisha yale maneno yao watembee nayo yale. Kwa sababu washaacha kwamba JSM na timu 8, sasa wanasema kila tulipo sisi wao wapo. Sitawajibu kwa vitendo. Hatutaongea sijui kilimefanya hivi, sijui marefa, sijui nini. Sisi tukifungwa fair. Tunaondoka tumefungwa, haina shida. Hatulalamiki juu Simba amefanya hivi, ila wao wanajinadi wenyewe. Wao wanatangaza ubaya, wao wanatangaza ubaya. Tumefanya hivi.
Ndio maana wamefanya hivi. Na maana wao wanatoka mbele kabisa kutangaza ubaya. Ila sisi tunasema hivi, mpira ndio kwanza, tuna mchezo wa 10 na ligi imesimama kupisha timu ya taifa icheze michezo yake miwili. Tukitoka hapo mchezo wetu wa klabu bingwa Afrika na Al Hilal ya Sudan tarehe 26, tukitoka hapo tunaelekea Ruangwa. Sasa tukaenda Ruangwa sasa tunakwenda sasa kusema tulipoishia pabaya, tuanze na sehemu nzuri.
Bwana, shukrani.
Asante sana.